Vita gani katika Kristo, ili usitembee tu kama mtu ajielewi, usitembee tu kama mtu ambaye hana ufahamu wa wokovu ambao aliupata kwa Kristo. Haleluya wapendwa, tunamwona Daudi ni mfano mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Alipoenda kukumbana na Goliathi, alijua atamshinda. Hata katika kukuwa discouraged, alidiscouragewa sana na ndugu yake. Na kiukweli hata ingekuwa leo ama Daudi angekuwa ndugu yako, you can imagine mdogo wenu anaenda kuchallenge mtu anaogopwa kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaogopwa na watu wanajua kwa sababu anaogopwa, hata watu wa nchi yake wamekuja na vitisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyi wote mnaogopa sana, nyi wote mnashindwa, itakuwaje? Lakini tunaona Daudi alimtazamia, alipigana vita kwa pointi ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na imani ya kujua nitashinda, kwa sababu si hapo pekee alikuwa ameanza kupigana. Kuna mahali alianzia kule akichunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona alirarua simba, tunaona alifanya mambo kule nyuma.
Amen.
So hata kuja kukutana na ushindi wa kumshinda Goliathi, huyu ni mtu alikuwa anapigana from a point, from a view of victory. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua kwa kuwa amembeba yule aliyetushindia, hata naye atashinda, na ndio maana akaenda kwa ujasiri. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tukijua ule ushindi tunaopata kwa Yesu, tutatembea kwa ujasiri, tutatembea kwa kujiamini, tukijua hata kama tunaenda kukabiliana na kitu, tayari sisi ni zaidi ya washindi. Na hata saa zingine tunakiri kweli sisi ni washindi na zaidi ya washindi, lakini pia kuna vitu zinakuja kama hofu, zinatuogopesha kwa hali fulani, zinatufanya tukate tamaa, zinatufanya tuchanganyikiwe. Wakati mwingine hata unapojigundua na kujiamini kwa wewe ni mshindi, unapata kuna kitu tu inakuja kwa kitu kadogo na inakutoa katika imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, leo tutajikumbusha na tutamwamini yeye, tutaendelea kumwamini yeye, na imani zetu zitajengeka zaidi. Kama hatukukuwa tunamwamini kwa yeye ni mshindi na sisi ni washindi, tutamwamini. Na kama tulikuwa tunamwamini na tukaingiliwa na hofu au vitu za kutukatisha tamaa, tutaziacha na tutaendelea na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tutaenda kusoma kitabu cha Zaburi 44, 3 to 7.
44.
3 to 7.
Nitasoma Zaburi 44 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 7. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam, mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Ee Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Maana sitautumaini upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa, bali wewe ndiwe uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nitarudia tu. Your people did not conquer the land with their sword. They did not win it by their own power. It was by your power and your strength, by the assurance of your presence, which showed that you loved them. You are my King and my God. You give victory to your people, and by your power we defeat our enemies. I do not trust in my bow or in my sword to save me, but you have saved us from our enemies and defeated those who hate us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunaona vile Biblia inatukumbusha vile watu wa Mungu waliweza kushinda si kwa upanga wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali kwa kuwa Mungu alikuwa nao. Walishinda kwa nguvu za Mungu.
Walishinda kwa mkono wa Bwana ambao ulikuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitembea nao na akawahakikishia ushindi wao katika maisha yao, ushindi wake katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu ambaye aliwashindia ndio Mungu ambaye pia sisi anatushindia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ingali tuko kwa hii dunia, tutapigana vita, tutapambana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kupambana kwetu Mungu ako pamoja nasi, anatukumbusha hapa kwa kuwa yeye alishindia watu wake wana wa Israeli, hata yeye ndo Mungu wetu na pia atatushindia. Tukitembea na yeye atatushindia katika vita vyetu. Kwa hivyo mpendwa, jua hatushindi vita kwa ujanja wetu, hatushindi vita kwa mikuki na silaha ambazo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bali tunashinda kwa nguvu za watu. Umewahi jipata kwa vita vikali, vita ambavyo yani unapigana na watu. Kwa mfano tuseme umeingiliana na watu na hata huenda ni wao wamekuchokoza, watu wako na vyeo mahali, watu wako na some authority mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukijiangalia mahali umetoka, ukiangalia wazazi wako, hakuna mwenye anaweza kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio inafanya watu wengine wanajipata jela kwa makosa ambayo hawakufanya, na kwa sababu walibishana na watu wako na cheo, na hata ukichunguza vizuri unawapata ni wao watu waliwachokoza, lakini unawapata wameishia mahali pabaya kwa sababu hawakukuwa na wa kuwatetea. Mungu anatuambia katika vita kama hizi, yeye yuko pamoja nasi. Kuna watu wanaweza wakilishwa, unapata watu katika kesi, kuna watu wako na uwezo wa kutoa pesa wakahongana ili washinde kesi. Kuna watu wanaweza wako na watu wao ambao wanaweza wasimamia na mambo ikienda hivi hivi, na wakatoka wakiwa huru, wakapata uhuru ambao hawakustahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi Yesu anatuambia tayari tuko na huo ushindi kwa sababu yeye ako upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anatukumbusha katika kitabu cha Maombolezo 3 kuanzia 20 na kitu kiteremka, kwamba anajua hata tunaponyanyasika na kukosa haki zetu, kwa kuwa yeye ni hakimu wa kweli, atatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ukijipata kwa vita kama hizo, mtazame Mungu, jua uko na ushindi. Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa kule Misri kwa mateso yao, hawakukuwa na uwezo wa kujipigania kwa sababu kweli walijipata kwa nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuwa makosa yao kujipata kwa nchi yao. Haleluya wapendwa. Lakini tunaona walikuwa wanaanza kuonekana vibaya, walikuwa wanaanza, hiyo ilifanya kuonekana kuwa wasi wa nchi hiyo, wakaanza kuteswa na kutumikishwa vibaya sana kwa jinsi ambavyo haikufaa. Lakini tunaona bado Mungu aliinuka na akawatetea na akawasaidia, akawatembeza. Haleluya, akawapa ushindi ambao unatokana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wakiwa jangwani vile Mungu anatembea nao, hata vile Farao na jeshi lake wanawafuata, wanaangamia. Hii ni kuonesha Mungu tayari ametupa ushindi. Tunaweza tembea tusijiamini, tunaweza tembea tusione ni kama tuko na ushindi, lakini leo asubuhi ya leo tujikumbushe kwamba tuko na ushindi katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pindi tulipookoka tu tulipata ushindi katika dhambi. Haleluya. Tulipata ushindi katika mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Tulipata ushindi kwa mambo ambayo tungekuwa tumeokoka hatungeweza kuupata. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi kujipata kwa hali ambayo wewe hauna cha kusema, unasema tu wewe hapa ni Mungu, ni Mungu ajitukuze, na asipojitukuza wewe hauna lako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajipata kwa hali ambayo unasema tu hapa, Mungu, mimi nimekuachia wewe, na unasarenda kabisa kwa Mungu, unaachilia yote kwa Mungu. Na Mungu mara nyingi hupenda tukiwa hivyo, tukiwa watu tunasarenda kwake, tukiwa watu ambao kama hatujui tufanyeje, tunajiachilia kwake ili yeye akapate nafasi na kutuonyesha ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huu ushindi tunaupata kwa Kristo, ni vizuri pia wapendwa, tutembee tukijua ya kwamba, tutembee tukishuhudia watu kule nje wakaweze pia kukuja Kuwa sehemu ya ushindi ambao tumepata kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kuwa mtu ambaye uko outspoken about your faith. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu tu, sijui kama umewahi kuwa na conversation na mtu alafu akakuuliza, wewe unakuwaga umeokoka? Mi kuna rafiki tulilelewa nao kitambo tukiwa watoto, sio tunakuja kukutana tukiwa watu wakubwa, na hiyo ni unapatana na mtu asema, "Hey, nipe namba yako," and all that, unakuwa hivyo. Sasa ile mnaongea ongea, kaambia, kwani unakuwaga umeokoka? Namwambia eh. Namuuliza kwa nini? Kwa nini unasema hivyo kwanza? Nasema kila kitu tu nasema Mungu, Mungu, Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unamhakikishia anasema na ndio maana ni hivyo. Kwa hivyo wapendwa, katika hii safari ya wokovu ambayo tumeitiwa, hebu tukue watu tuko so outspoken about our faith, ili watu wakaone ushindi. And I'm so glad huyo rafiki yangu leo hii ameokoka na anatumika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati tukiongea na yeye hakukuwa ameokoka, lakini saa hii ninamshukuru Mungu kwa kuwa ameokoka na pia anamtumikia Mungu kwa madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukue watu ambao tunamshuhudia Kristo, tunashuhudia wengine huu ushindi ambao tumeweza kuupata kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wacha tabia zako na mienendo yako zikashuhudie ushindi wa Bwana, ili hata wewe ukaweze kushinda. Huwezi jua kwa kumsema tu, kwa kumfanya ajulikane mahali, kwa kumfanya aonekane mahali, huwezi jua ni nini unazuia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajipata unashinda. Tutaenda kusoma kitabu cha Revelation 12. Revelation 12:11. Nisome ama Ufunuo wa Yohana 12:11.
12:11. Nitasoma. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenyewe ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Umesoma hapo kweli? Ufunuo 12:11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hallelujah.
Amen.
Our brothers and sisters won the victory over him by the blood of the Lamb and by the truth which they proclaimed, and they were willing to give up their lives and die. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona vile ushindi ambao unapatikana katika kumshuhudia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa, ushindi ambao tunaupata kupitia kwa Yesu tunapomshuhudia.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema, ukirudia ya Kiswahili inasema kwa kinywa kyao.
Amen.
Hebu rudia tu hapo kidogo.
Nitasoma. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Haleluya.
Amen.
Tunaona hao watu walijitolea sana, walijitolea katika Kristo, yaani walifanya chochote kile, hawakujali maisha yao, hawakujali maisha yao ya hapa duniani. Wakasema liwe liwalo, kama ni mauti itatupata, itatupata, ili mradi sisi tunamshuhudia huyu Yesu na lengo letu ni kumfanya ajulikane. Tunaona tayari walikuwa na ushindi. Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa hivyo hii ndio ushindi Bwana anatuitia asubuhi ya leo, anatukumbusha ya kuwa katika yeye tunao ushindi, na hata kama tutakutana na vitu za kutuogopesha, ya kutuonyesha ni kama kweli tumeshindwa, tukijiachilia kwake tunaweza kushinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukijiachilia kwake na Katika mioyo yetu na akili zetu ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, hakika kweli tutaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata katika kifo pia tumeshinda kifo. Yesu alishinda kifo na mauti, hata sisi tumeweza kushinda kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, tembea kwa uhakika wa Mungu, tembea kwa uhakika wa neno la ushindi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na wewe utamuona, utaona akikushindia kwa mambo mengi ambayo wewe mwenyewe haukuweza, na atakuheshimisha. Tutaenda kusoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 5:4.
Tasoma Yohana wa kwanza 5:4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akaleta.
Yohana wa kwanza, First John.
Nitasoma. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ni hapo kweli. First John chapter 5 verse 4. Nitasoma kwa Kizungu. Inasema, because every child of God is able to defeat the world and we win the victory over the world by means of our faith. Who can defeat the world? Only the person who believes that Jesus is the Son of God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Neno la Bwana linatuambia kwa kuwa kila mtoto wa Mungu, haleluya, Biblia yangu inaniambia every child of God. Kwa hivyo sisi ni watoto wa Mungu. Mungu anakuanga na watu wake na anakuanga na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema kwa kuwa kila mtoto wake ako na uwezo wa kushinda dunia, anaishinda kwa imani ambayo aliipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni hii imani inamwezesha kushinda yote ya dunia hii, inamwezesha kushinda yote ya ulimwengu huu. Dunia ina mambo mengi sana, dunia ina ushawishi mwingi, dunia ina mambo, alafu kati ya ushawishi zake ni vitu ambazo havimtukuzi Mungu, na ndio maana anatuambia mahali hapo katika kitabu cha Yohana anasema sisi si wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata tulipookoka ni yeye tunamtazamia, na anatuhakikishia kwamba hata kama dunia itatusukumia kumwacha yeye, tuweze kuishinda kwa imani ambayo tuliweza kupokea kwake. Na tunaishindaje zaidi? Ni kwa kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu utampenda, utataka kumjua kwa neno lake, kumjua vile yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye ukimjua ndo atakupa ushindi zaidi kwa yale ambayo unaona. Unajua mambo ya dunia yanapita. Hizi vitu tunaona zinakaa unique, zinakaa unasema siku hizi leo hii tunaona kwa teknolojia kuna AI, kuna nini, lakini Biblia inasema hizi vitu zote zilikuwa. So hatujui kama ilikuwa labda ikukuwa in 19 unajua sisi sahi leo tunaona watu wa 1960s, 70s huko ni watu wa shamba, watu wazee, lakini haya tunayoyaona sasa hatujui kama yalitokea zile mwaka za 18 something, 17 something, hatujui yaliyokuwa yakitendeka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunaweza ona vitu tukadhani ni vitu geni, dunia ime evolve, lakini yote yalikuwa na yakapita na yanajirudia, lakini huyu Mungu alibaki kuwa yule jana, leo na milele, na ndo anatuitia katika ushindi wake, tujue ushindi unaopatikana kwake, unaopatikana kwa kumwamini yeye, unaopatikana kwa kutembea na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa, tusikuwe watu tunatembea tu kwa akili zetu, tusikuwe watu kama ni kujiamini, ni vizuri kujiamini kwa sababu hii maisha Ndio uweze kufanya kitu, kwanza inataka unaanza na wewe unajiamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini zaidi ya kujiamini kwako, hebu kwanza wacha ukue unaamini Mungu zaidi kabla ya kujiamini. Kama kuna confidence utapata kwa sababu ya kujiamini, basi ikuwe ni confidence inatokana na wewe kuamini huyu Mungu, ndiposa uweze kupata ushindi. Upate ushindi hata kwa kazi yako, kwa nyumba yako, popote pale utakapoenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa. Mimi natamani sana, nilionanga hii kwa mtumishi wa Mungu, aliletanga hapa Revival Dandora back then, huyu mtumishi Apostle Kimani, na kwa wiki mzima niliattend. Kuna kasichana kalikuwa kanasumbua watumishi wa Mungu, na wale watumishi walikuwa powerful, naamini walikuwa na uwezo, aliwasumbua sana. Lakini siku ile mtumishi wa Bwana alikuja, yeye ako pale, yani ilikuwa tent kubwa sana, zile tent zake zinakuwaga kubwa. Yule msichana alitoka kule analia, anasema msinipeleke kwa Kimani, msinipeleke. Sasa unaona hiyo, tukitembea na Mungu hata huo ushindi tutaupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda mahali wewe unakuwa na udhihirisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu wa kuaminika. Natamani sana tujipate katika situations ambazo watu wataona tumembeba Yesu. Watu watasema kabla tufanye hii, hebu tuconsider mtu fulani, na huyo mtu fulani akuwe ni wewe. Hiyo ni kuonyesha kwamba wewe umebeba ushindi wa Mungu ambao unaonekana na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba hawezi fanya jambo bila kukuhusisha wewe, hawezi fanya jambo bila kukushirikisha wewe, kwa sababu wakikushirikisha wanaona wewe ndiye njia ambayo Mungu atatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenyewe wanajishuku wakiona tu wao maombi yao haiwezi kubalika, bali ni yako inaweza kubalika, na hiyo inatokea kwa kumbeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kusoma kitabu cha Warumi 8:37.
Nasoma Warumi 8:37. Lakini katika mambo hayo yote tutashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
No, in all these things we have complete victory through him who loved us. Hallelujah.
Amen.
Biblia inatukumbusha sisi ni zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Zaidi ya washindi.
Tunaenda kusoma kitabu cha Wakorintho 1, Wakorintho wa kwanza 15:57.
Tasoma Korinto wa kwanza 15:57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni kukukumbusha tu na kukuhakikishia vile neno la Bwana linasema ya kwamba ni kwa Yesu Kristo pekee ndio tunao ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na ndio maana hata mapepo yanapokemewa, yanakemewa kwa jina la Yesu na yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata usijiaminie tu uende uface pepo mahali ukisema kwa jina la Yesu itatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapatana na ingine yenye wale watu katika kitabu cha Matendo ya Mitume walikutana nayo, akasema huyu Yesu tunamjua na huyu Petero tunamjua, wewe ni Yesu mgani unamtangaza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakikisha kwa kweli umembeba huyu Yesu ndo utembee kwa ushindi ambao unapatikana kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe utaweza kubarikiwa. Tutamalizia kwa kitabu cha First John, sorry, John 16:38. John 16 16:33.
Ninasoma Yohana 16:23. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amina.
16:33.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Yesu anatuhakikishia katika dunia hii tutakutana na dhiki, lakini katika yote tujipe moyo kwa sababu yeye tayari ameshashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameshinda vitu ambazo zingetukandamiza, vitu ambazo zingetufanya tuone sisi si wa thamana. Yesu ameshinda na ametuheshimisha kwa ushindi huu ambao ameweza kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, tembea vizuri na Mungu ukijua kwamba katika yeye tumepata ushindi, katika yeye tumeinuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mbarikiwe, nitafikia hapo.
Amen.
Karibu sana mchungaji.